Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Dominick Salamba, atakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kupitia PMBet, watu wanajishindia magari kila siku. Nenda kabashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Naitwa Betha, nyuma kamera ni Muksini mwana wa Kimonje. Dominic, habari yako?
Mimi niko vizuri, sijui.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa.
Za muda mrefu kidogo.
Mungu anasaidia, tunamshukuru, tupo vizuri kabisa.
Upo? Huonekani.
Mimi meno yangu yaonekana machache.
Unasema upatikanaji wa Dominick Salamba ni kama watafuta jasho la mbwa.
Mimi na meno yangu muhimu tu kwanza kulipata.
Ni ngumu kumuona mpaka tupange ratiba.
So waga sionekanagi. Yeah.
Hongera lakini.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Sawa, Dominic, tuzungumze michezo. Muda mrefu hatujazungumza, tupate nafasi ya kuzungumza. Zipo fagia fagia nyingi ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwanza tuanzie hapo. Kuna mchezaji gani pengine unaona hakustahili kuachana na Simba kwa kipindi hiki?
Mimi kwa maoni yangu nafikiri leo nitajaribu kuongea kwa utulivu zaidi. Leo kwa utulivu zaidi.
Tulivu.
Mimi kwa maoni yangu nafikiri hakuna mchezaji yoyote ambaye angestahili kuachwa na klabu ya Simba.
Mbona tupewa tahadhari tena.
Hata yoyote katika wale ambao wameweza kuachwa. Kwa nini? Kwa sababu naona issue sio uwezo wa mtu mmoja mmoja. Issue ya Simba ipo kwenye system ya uchezaji. Kwa hiyo leo hii unaweza kuona mtu kama labda Nouma anaachwa, lakini Nouma ni beki mzuri sana ambaye ukimchukua ukampeleka Azam, Yanga au sehemu nyingine anaweza akacheza. Ukimwona Debra anaachwa na wengine wote. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ninayoiona ni Simba kukosa system ambayo itawafanya waweze kuwa na kikosi bora, lakini hawajawahi kuwa na changamoto ya wachezaji bora.
Okay.
Uwezo wa mtu mmoja mmoja wengi wanaweza wakacompete. Na hata tunaozungumzia Yanga wana timu bora ni kwa sababu sio wote ambao wako pale Yanga ni bora kiasi hiko, ila waliweza kutengeneza system ambayo inaweza ikawa accommodate walio bora sana na ambao wana uwezo wa kawaida wakaweza kucheza na ukaipata timu iliyokuwa bora. Leo hii naamini hata kwa mfano ukimchukua Duke Abuya, ukamchukua Maxi, ukawapeleka Simba, ndio mwisho wa msimu watawafukuza kwamba wameshindwa kuclick. Kwa hiyo changamoto ipo kwenye system ya uchezaji. Simba walianza kupotea tokea walipo opti kumchukua mwalimu yule Mbrazil Robertinho. Pale ndipo ambako Simba walipotea na kuhama kwenye mfumo wa uchezaji na mpaka leo wamekuwa wanahangaika bila kujua ni kitu gani ambacho nakihitaji. Kwa hiyo kuna wakati wanachukua wachezaji wazuri, wanachukua walimu wazuri, lakini wanakuwa hawafiti kulingana na system ambayo walikuwa wako nayo.
Lakini Simba hiyo hiyo ambayo umetoka kuizungumza hapa ndio Simba ambayo kila siku inajadiliwa kwenye vyombo vya habari na baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba Simba pengine ya msimu uliopita huu wanasema kwamba at least kidogo imeanza kujipata.
Simba ya msimu wa mwaka 2023 2024 ilikuwa ni bora kuliko Simba 24 25. Lakini wengi wanajificha kwenye hizi takwimu.
Kutengeneza au takwimu.
Yaani ule msimu 23 walimaliza wakiwa na alama 63. Wakamaliza nafasi ya tatu. Ukiangalia walifungwa magoli mengi sana.
Yeah.
Kwa maana kwenye mechi 30 za ligi waliruhusu karibia magoli 22 kitu kama hicho, kama sikosei. Walifika hatua robo finali ya kombe la Afrika klabu bingwa shirikisho. Lakini msimu huu ukiangalia wameweza nafasi ya pili. Kwa hiyo mpanda nafasi moja juu.
Nafasi moja
Alama zimepanda mpaka 78. Na ukiangalia wamefika hatua ya finali ya kombe la shirikisho.
fainali.
Kwa hiyo ukienda kuangalia kwa maana ya tunasema ni quantitative data na sio qualitative, utaona kama vile wameweza kusogea. Lakini sasa ukienda kuangalia hizi point 78 wamezipataje?
Wamezipataje?
Kichwa kinaanza kuuma. Ama goli walikuwa wanafungaje? Kwa hiyo utagundua kwamba ile timu ya kina Saido, ya kina Chama na wengine kina Mix ambao walikuwa nayo, ilikuwa ukiangalia inavyocheza ilikuwa inakuonyesha kwamba ni timu ambayo kuna kitu inakitafuta. Hii timu ya saizi ni ungaunga mwana. Na mpaka leo watu wanashindwa kuongea tu. Mpaka leo hii nikuuliza wewe, Mwalimu Fadlu ana system gani ya uchezaji? Huwezi kuniambia. Simba haieleweki. Yaani inashambuliaje, inazuiaje, yaani muda gani ambao anapanga mashambulizi huwezi kuielewa. Inatokea tu wanashinda. Kwa hiyo kwa timu kama Simba ambayo ni timu kubwa, hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo wakati wanaangalia wachezaji, vile wakae na mwalimu wao chini waangalie namna ya uchezaji wake. Mwalimu Fadlu mimi ambavyo ninavyomuona ni mwalimu ambaye anahitaji timu ambayo iko tayari. Yaani yule hana tofauti na Ibenge. Ibenge hawezi kutengeneza structure ya timu.
Okay.
Hawezi kutengenezea. Ibenge
Kwa kwenye kutengeneza Fadlu amefeli.
hapa mimi binafsi nafikiri amefeli kwa sababu msimu alioingia aliingia katikati ya msimu. Tukaamini pengine akimalizia msimu akianza msimu mpya Sawa, atakuwa katika mazingira mazuri. Timu hii ambayo tunaizungumza leo ambayo wanakwenda kuacha karibia watu 10, ninaamini amehusika kwenye kusajili yeye au akina Teba nani, ehe, lakini pia leo hii ameshindwa.
Na ndo anahusika kuwafukuza.
Maana yake si wachezaji, isipokuwa na mwalimu pia ameshindwa.
Ameshindwa.
Lakini hamtaki kuzungumza. Yeah.
Na watu wanauliza maswali, hivi Kamara kweli anastahili kuendelea kusalia ndani ya Msimbazi kwa kiwango ambacho mmekionyesha, lakini pia ndani humo ya kiwango kuna makosa ambayo ameyafanya?
Changamoto mlionayo au walionayo mashabiki wa Simba na watu wengine wengi ni kutaka kulinganisha wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga.
Na Yanga.
Sasa hapo ndio changamoto inapokuja kutokea. Ukimchukua Kamara kama kipa ambaye ametoka Oloya amekuja Simba, amfanya vizuri sana kwa yeye kama yeye.
Yeah. Okay.
Ukimchukua Debra, ukimchukua Nauma, ukimchukua si Ngoma, kwa yeye kama yeye.
Ngoma.
Lakini unapokuja kumchukua saa labda si Abdulrazak Hamza, unataka mkompea na Jobu na Baka.
Ndio panapokuwa mtihani.
Umchukue sijui huyo Musa Kamara umkompee na Diarra.
Diarra.
Umchukue sasa Aziz Ki umkompee na sijui na Jincha Ziawa. Hapo ndio utakuja kuona kwamba hawa hakuna walichokifanya, kwa sababu unakuwa una compare. Lakini binafsi nikiwaangalia wamejitahidi, wamecheza kwa uwezo wao mkubwa na mpaka kufikia pale, lakini kiukweli ni wachezaji ambao hauwezi ukawalinganisha na Yanga. Kwa hiyo kama kipimo ni kutaka kuangalia mafanikio ya Yanga, manake hapo hakuna walichokifanya. Ila kama wanataka uangalie kwa maana kuweza kutii misingi na mbinu za mwalimu ambazo zilikuwa zifurahishi, unasema kuna kitu alikifanya. Kwa hiyo Kamara ni golikipa mzuri, lakini sio kumkombea na Diarra.
Na Diarra. Sawa sawa. Kwa namna ambavyo Simba imemaliza msimu na sasa hivi tumeona mashabiki, hakuna shabiki ambaye unaweza ukamueleza kitu chochote kuhusu Simba akakuelewa kwa sasa hivi. Ni kwamba Simba imefanya vibaya kiasi hicho mpaka mashabiki wamekuwa wanamtafaruku baina yao na viongozi.
Yaani ambacho kinachowatesa sio kufanya vibaya. Kama nilivyokuambia, ile Simba iliyopita ilikuwa ni nzuri. Sasa imani ambao walikuwa wamejengewa na viongozi wao na wachambuzi wa soka na wadau wa soka ndio ambayo leo hii inakuja kuwatesa. Yaani kuna kitu ambacho walikuwa wanaaminishwa. Leo hii wewe hapo, mfano tu, ukiwa unafanya mtihani, uwezo wako unaujua, ikatokea ukapata desa nzuri tu, ukapiga wani ya 7 kama ni ya form 4 au ya 3 ya form 6. Watu watapokuwa wanakusifia hauwezi kuwa na furaha ile kama ambayo ungepiga kwa uwezo wako. Kwa hiyo they know kwamba wamemaliza nafasi ya pili, wameongeza alama, wamepunguza magoli, wamefika fainali. Lakini when it comes kuangalia uwezo wao halisi, wanagundua bado na hasa wakiamka kwenda kujilinganisha na Yanga. Tungeashumu leo Yanga hayupo, usingeona anaongea. Sio unaelewa kama Yanga leo unaitoa haipo sasa.
Haipo.
Manake wale wangeshangilia na wenyewe wangekuja supu sasa, sio wangeenda kunyoa wapi?
Au pengine ile kufungwa na Yanga mara 5 ndio kinachowaumiza zaidi.
Maana hakuna sehemu. Wala sio na Yanga. Kufungwa na Yanga ni kawaida, hajaanza kufungwa leo. Yanga kama kwa timu ambayo amefunga mara nyingi ni Simba. Sawa, kwa hiyo sio ajabu kufungwa na Yanga. Lakini kinachowauma wakiangalia ile level ambayo Yanga iko nayo. Sawa? Alafu akija kujevaluate wao na maneno wanaoambiwa na wachambuzi na viongozi wao havina uhusiano. Wakamwambia uongo ni jambo la muda tu. Leo utampamba yule wao, utamchukua Mutale mpaka mnampa CGR na nini. Unatakiwa siku kuja kuangalia kuna hamna kitu tunapigwa. Unaona, kwa nafikiri kinachowatesa ndio hicho kwamba sifa ambazo walikuwa wanapewa hazina uhalisia. Na wakiwaangalia wenzao jinsi walivyo wanakuta wao bado, alafu hakuna mwelekeo wote kwenda kufikia kule ambako wenzao wapo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tu walikuwa wanatengenezwa zaidi kuliko uhalisia wenyewe. Nilishakuambia kwamba Simba hii leo ukichukua kama ilivyo, ukichukua na Singida Black Stars, sio Big Stars, Singida ni bora kuliko Simba.
Singida ni bora kuliko Simba.
Kuliko Simba. Hata saizi hapa ukichukua Azam ni bora kuliko Simba.
Bwana.
Kwa hiyo Simba manake anakaa nafasi ya 4.
Azam.
Huo ndio uhalisia. Yaani ukitoa jina lile kwamba sasa hili ni jina la Simba.
Yaani nafasi ya 4 kwenye ile lenki sasa ile.
Yaani leo akaja mtu azijui ligi UEFA ikachezwa, hata kesho itakuwa ni Yanga.
Hebu zipange 1 mpaka 4.
Yaani Yanga hapa anakuja Azam, anakuja Singida, anakuja Simba.
Singida ndo Simba.
Niliongea tokea mwanzo wa msimu.
Okay.
Nikasemwa, nikatukana. Kile leo hii yale yote ambayo nilikuwa nayaongea ndio ambao wanakaa vijiweni hao watu wao wanaanza kuzungumza yale yale.
Maji yamejitenga.
Leo ukiangalia migogoro yao yote wanaoizungumza huko, sio tumtaki Mangungu, lakini yote mimi nilikuwa nishawaambia. Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia bado na changamoto iliyopo, huku wanataka watengeneze timu, huku wanataka wajipate, huku waweze kubatwa na Yanga. Haiwezekani, waamue moja. Kama wanataka kubatwa na Yanga, fukuza wale wote, chukua wachezaji wa kisasa, chukua walimu wa kisasa, ihudumie timu, fanya kamba ya maana ili upate mafanikio ya muda mfupi. Kinyume na hapo, acha muda uweze kuamua.
Hivi Domi, unadhani kwa mwenendo wa klabu ya Simba sasa hivi, uongozi, management yote, itachukua muda gani Simba kuweza kukaa kwenye ile level ambayo tunaijua ya kiushindani zaidi?
Siku watakayoamua kupata njia za mpira ndipo utakapoanza kuona mwanga. Mpira una njia zake. Unaweza ukaamua kutumia shortcut kupata mafanikio. Kuna timu zilikuja lakini bado haiwezi kudumu. Leo ukiangalia PSG ime image tu. Unaona, lakini wameenda katika mazingira ambayo pamoja na kuwa walikuwa wanasajili wachezaji wakubwa sana, lakini hawakuchukua mataji, lakini still wanaendelea kuwekeza. Wamechukua no time, wameweza kuchukua bingwa wa Ulaya nafikiri. Juzi wamecheza finali ya kombe la dunia. Chelsea walivyokuja utaweza kuona, Man City walivyokuja, kwa hiyo kuna njia. Lakini njia nyingine ya timu za kawaida maana yake ni kukubali kwenda kurely kwenye project. Lazima uweze kwenda kwenye project. Sasa ambacho kinachowakosti wao ni vitu viwili: kutafuta excuse na kuweza kushift burden. Ndio changamoto ya Simba. Yaani hawataki kukubali kwamba wanafungwa kwa sababu hawana ubora. Akishafungwa ataambiwa GSM anadhamini timu 8, utaambiwa marefari wanatuonea, refari fulani hatumtaki, utaambiwa mara mchezaji anauza. Leo ukiangalia mtu kama Kakamara anafungwa magoli ambayo alikuwa anafungwa tokea huko Oloya alikomchukua. Anahujumu timu, jana mdogo tu Chasambi, kosa moja utufai, Aishi Manula ampotea. Kwa hiyo ni watu ambao kila baada ya kufungwa hawafanyi tathmini ya kile ambacho kimetokea, wanatafuta sababu nani. Ndio maana leo hii baada ya kukosa ubingwa wamekwenda kwa Mangungu. Yaani watu ambao wamezoea kushift tu kwamba likitokea jambo sio timu, kuna mtu ambaye afanye nini amesababisha.
Kwa Mangungu.
Kwa hiyo wakiendelea hivyo itawachukua muda mrefu. Kwa hiyo cha msingi ni kukaa chini na kukubali kwa bwana wenzetu Yanga wanapita njia zilizokuwa sahihi. Sawa, Yanga hawako perfect kwa 100%. Nao ni timu na mapungufu yao, hatuwezi kuacha kuyazungumza, lakini at least kuna kitu unakiona kwenye timu yao ambacho kinaonekana. Unaweza kuona mwendelezo tokea msimu wa kwanza wameingia kina engineer mpaka leo, kwenye kila msimu unaona kuna kitu kinapiga hatua, unakiona mabadiliko, unaweza kuona malalamiko yanapungua, timu inaanza kukua, unaona kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakaa na kuweza kukaa na kubaliana. Ndio maana leo hii hata ukiona Yanga wakipoteza mechi usikii wanahamia kuhujumiana. Hata kama utakuwa unayasikia basi ni ya ndani ya mtu mmoja mmoja, lakini sio kutoka public na kuanza kuzungumza. Yanga alifungwa na Tabora 3-1 Dar es Salaam. Ukusikia hivyo vitu pengine Diarra akapigwa na Azam, tena mechi ya Azam anafungwa, kosa anafanya Baka, kosa ambalo angefanya beki wa Simba.
Akapigwa na Azam tena.
Maana siku ile ile ilikuwa ndio jumla. Lakini hata wakawa wanampigia makofi, anarudi kwenye mchezo, Diarra anafungishaga sometimes. Kwa hiyo nafikiri wabadilishe mtazamo, kinachowakosti mtazamo. Wamejenga mazingira kwamba Simba ni timu ambayo haiwezi kufungwa, haiwezi kuwa mbovu, haiwezi kuwa chini. Kwa hiyo mashabiki wao wameondoka nayo kitu. Kwa hiyo leo viongozi na watesa, kwa sababu tena leo huna cha kuambia. Ndio maana jana Mo amekuja ameongea somjo tu zile zile za kawaida. Sababu ni watu ambao lazima wa utumie njia ndio uweze kuelewa.
Na kwenye hilo la Mo sasa. Kwenye hilo la Mo sasa, unadhani Mo kwenye yale ambayo ameyazungumza jana ana hoja ya msingi?
Mimi binafsi nafikiri hana hoja. Mimi binafsi naona hoja hana, ni ndio watu ambao tayari wameshatengeneza. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba hivi labda nikuulize tu wewe, hivi ushakuzisikia wewe bilioni 87?
Nimezisikia jana.
Usikie jana, alafu kwa Simba vile ndio kweli pale ile mpira pale ile mpira pale ile ni bilioni 45 zikapita ngapi kwa Simba ipi hapa tunaiona?
Simba Sports Domi.
Hakuna. Kwa maendeleo yapi ambayo wako nayo. Kwa hiyo unaona kwamba ni michezo ambayo, na kwa sababu shida inaanzia kwenye mikutano yao. Wanakwenda kwenye mikutano wakiwa pengine hawanaga ajenda mashabiki na wanachama. Leo hii ukimlomba Mangungu unamuonea, kwa sababu mnapokwenda kwenye mkutano mkuu wa klabu mnakwenda kuongea nini? Kuna kipindi nilisikia bajeti yao, Yanga itangaza bajeti ya bilioni nafikiri 20 si 25, wao wakaenda wakaongeza 10. Unaona, yani namba tu 35. Shangaa vipi hizi ziko wapi? Yani ni watu ambao wanatangaziwa tu namba pale wanashangilia. Unaelewa sijui, lakini bila kuelewa kwamba hivi vitu vinapatikana vipi. Leo unatuambia usajili bilioni kadhaa. Kwa katika hao ambao tuko nao kuna ambaye anaakisi. Hebu nikuulize pale, nani ambaye pale amechukua hata bi moja pale ya usajili? Hakuna. Kwa kuangalia nani? Lakini unaambiwa bilioni 20 zimeenda kwenye usajili. Kasajiliwa nani? Pele au nani? Hakuna. Sasa bado unashangaa yani. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu nao wanachangia, wana changamoto.
Kama viongozi, mashabiki,
Mashabiki na wanachama, kwa sababu pale ukiangalia kuna pande mbili, kuna upande wa mwekezaji na kuna upande wa wanachama ambao huko yuko Mangungu.
wanachama.
Sasa mnamlaumu, mmempa ajenda. Mkienda kwa mkutano mkuu, mna matawi, nini ajenda yenu? Mkienda kule mnauliza, mkifika pale mnawekewa Manzoki mnashangilia. Kama mnawekewa mnashangilia, mnawekewa Ibenge apiga picha na Babla amekaa mnashangilia.
Na tajiri anasema amepata hasara miaka yote wakati anawekeza Simba mpaka kufikia leo.
Sasa wanategemea nini?
Hakuna mfanyabiashara duniani ambaye anaweza akapata hasara akapata hasara akapata hasara, hakuna duniani.
Hakuna anachokipata, lakini
Hayupo. Hatuambie zile si Mokola nini zile zinafanya kazi, anatoa shilingi ngapi? Yeye anapata shilingi ngapi?
kupitia hiyo hiyo Simba.
Simba angeweza kuachia. Kwa nini sasa asende timu nyingine? Ziko nyingi. Sisi tunapenda wawekezaji. Ukiona yuko pale, maana yake anapata pesa vizuri sana, anapata pesa.
Ananufaika
Ndio maana amekuwa tayari. Kama umeona ametumia 87, basi atakuwa ameingiza hata 300.
300 na hizo ni bili au
Kama kweli hizo ni kama kweli ametumia hizo hela. Lakini tujiulize, hizi hela alizotumia nani azifahamu ametumia? Je, uongozi wa Mangungu unajua zimetumikaje? Leo ukisema uende pale ukawakague labda kwa mfano, utagundua hizo kweli hela zipo? Zifanya kitu gani? Maana utuambie 87 kuna maendeleo tunayaona. Lakini hakuna jengo la Msimbazi ndio lile pale tunaliona kila siku, limekaa pale unaliona. Liko pale.
Uwanja si unajengwa lakini wa Bunju.
Unaona uwanja uko wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ifike hatua tunawataka wawekezaji waje kuwekeza kwenye hizi timu, na of course wanafanya vitu vizuri, lakini basi kuwe kuna uwiano kati ya wanachokipata na wanachokiwekeza. Na kile wanachokiwekeza basi kweli kifanye kazi. Wewe umegundua tu pengine unapigwa. Maana ndio maana yake kama umetumia 87, maana utakuwa unapigwa, umechukua hatua gani? Je, maana una mekanizmu gani ya kwenda kulinda hela ambayo umeiwekeza?
Sawa sawa.
Hakuna mtu ambaye anataka hela yake hawezi kwenda kuilinda.
Ni kweli
Lazima uweke pesa yako na umweke mtu ambaye atakwenda kulinda pesa ambayo fanya nini umeiweka.
umeiweka.
Je, wale aliowaweka ndio wanaomhujumu? Na yeye je, anajisikia raha kuweza kuhujumiwa?
Na anaendelea kubaki eneo.
Bado anaendelea kukaa pale pale tu, na bado anakwambia msimu ujao anaandaa hela nyingine. Kwa hiyo izidi kuongezeka ifike mpaka bilioni 100. Alafu je, hayo ndio makubaliano ambayo yalikuwepo? Maana mlikuwa mmeingia makubaliano ya bilioni 20. Leo manake kuna ziada ya bilioni 60 na ngapi? 67.
67.
Hizi bilioni nani anakuja kuzilipa? Je, wanachama wanazifahamu hizi hela?
Ni maswali ambayo
Je, walihusika kuweza yani katika mikutano yao ile ya mwaka walizipitisha na wakaambiwa? Maana atakiwa wanaambiwa jamani, tunakwenda mwaka mwingine. Mo ashatoa bilioni 20 tayari. Tuna shida ya budget. Pale tunaambiwa tu kuna hela nyingine za wafadhili na marafiki wa Simba. Mo tena anaongeza bilioni 10. Lakini hela ni mkopo au tunapewa. Mnataka mtaki, waseme ndio au hatutaki, lakini hakuna tusikii. Sisi tukisikia Simba mkutano mkuu bajeti yao ni hii. Na pale sasa inakuwa ina mchanganuo. Hizi sio za matangazo, hizi sio za wadhamini, hizi sio za CAF, hizi vitu gani gani, hii hapa ya marafiki wa Simba. Hasa kama ni hela mnapenda kiurafiki, kwa nini leo uje kuizungumza hadharani?
Public.
Maana yake unaweka rekodi sawa. Kwa jamani, hapa sisi ngomba tuna ngapi? Tuna 87. Nyie yenu ilikuwa 20 tu. Kwa kesho akija kusema timu ni ya kwake, mnafanya nini?
Hamna cha kujitetea.
Kwa nafikiri kuna vitu vya hatari watu wanaweza kuchukua kama tu ni vitu virahisi, lakini lazima vipatiwe majibu. Lakini je, huu upande wa Mangungu, haya ambayo ameyazungumza mwekezaji, wao wanazungumzaje? Lazima nao watoe, kwa sababu mwekezaji leo pale Yanga kuna GSM kwa mfano kuja kubaliana, alafu kuna Yanga ambaye ni rais wa Yanga amekaa kwa ajili ya interest nani za Yanga.
Za Yanga
Chochote ambacho kinakwenda kufanyika kwa upande wa klabu lazima wenye klabu yao waweze kujua. Kwa haya ambayo yamezungumzika na Mangungu na Mo amezungumzia kwenye klabu mambo ambayo pengine haitakiwa azungumze mwenyekiti wa nani?
na Mo
Mwenyekiti wa Simba ndio awaambie wenye timu, kwa ndio yeye ndio aliyomtuma, ndio aliyomchagua.
Simba.
Yeye Mo hajachaguliwa na wanachama wa Simba. Sawa? Je, Mangungu haya ambaye amezungumza anayabariki, yana ukweli? Na kama yana ukweli, sawa, yana maelezo gani ya ziada? Na leo kwetu tukiambiwa tuambie bilioni 87 zimetumika, wanaweza kujustify? Na kama haiwezekani, kwa nini wako pale?
Sawa sawa,
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia nafikiri havijakaa sawa kwa maslahi ya mpira hajakaa sawa.
havijakaa sawa.
Sasa isipokuwa watu wanakuwa hawa watu hata wanaoongea, mimi binafsi wakati mwingine nakuwa nawashangaa. Ni watu ambao hawana msimamo, na ukiwaangalia sana ni kama wapo kwa ajili ya maslahi yao. Wewe chukua clip zao wote wanaoongea. Ligi inapoanza, msikilize aliongea nini? Muda unapoenda anaongea nini? Kwa hiyo kiasi kwa vinyonga, maana yake hapo kwa ajili ya klabu. Leo anakuambia tunaua mtu Simba, timu kubwa duniani, timu bora, tutachukua bingwa yote mitatu. Kesho akwambia timu yetu mbovu, aondoke fulani. Msimu huo mmoja. Sasa kuna nini hapo? Maana yake wanatumika tu, wakienda huko akipewa hiki, akipewa hiki, maana yake hawapo kwa ajili ya kuwasaidia walio wengi. Kwa hiyo kuna haja ya kuharmonize situation. Wote wakutane. Walete mkutano wao mkuu. Waelezane kinagaubaga. Kumuhoji tajiri sio dhambi kwa sababu amepewa dhamana. Na sio peke yake, haikuandikwa kwamba Simba iwe ya Mo tu au Yanga iwe ina gari, hapana.
Mnaweza mkakaa chini mkaangalia, lakini muwe na mahusiano ambayo yanatija kwenye kila upande. Kwa hiyo kila wakati ni kusimangwa tu na nawadaini nyinyi. Nimetumia kiasi fulani, nimetumia kiasi fulani. Sasa until when? Kwa mimi nafikiri ifike hatua tu wakae chini walizovu, tuone Mo akiwa halalamiki, tuone Mo akitoka na kuzungumzia mipango ijayo ya Simba. Maana anaongea tu general, atuambie kwamba miaka 5 ijayo atakwenda kufanya nini na vitu vionekane anafanya. Sawa, lakini kutuambia si nitoa hela ya usajili, nikatoa gharama nyingine, nikatoa mfukoni, alafu upande mwingine hausemi, kidogo inatia mashaka. Tutegemea pengine kuweza kuona upande wa Mangungu ndio uanze kumzungumzia ili kumtengenezea heshima na uaminifu kwa watu. Kwa maana tulikuwa na tajiri wetu ametupa 1, 2, 3, 4, 5 na msimu tunakwenda kuna hiki na hiki, lakini pia bado hawajakaa mkutano mkuu. Kwa nini asingesubiri mpaka mkutano mkuu akawasiliana na chairman, wakatoka na statement? Mtu unakaa tu usiku kwenye WhatsApp calls, kwenye nini, kwenye Instagram, unatoa hiyo speech yako, upande wa pili haupo, na unazungumzia kitu ambacho kinagusa pande zote mbili. Kwa hiyo nafikiri kuna mapungufu mengi. Basi bwana angeenda kwenye jengo la klabu au yaani, nafikiri bado kuna sehemu hapako sawa, ila kwa sababu walishindwa kutengeneza system nzuri tokea mapema ya uongozi kwamba nani anawajibika kwenye lipi na ripoti kwa nani, ndio yote anakwenda kutokea, na mwisho wa siku anashindwa wa kuulizwa na anashindwa wa kujibu.
Sawa sawa. Tukirejea kwa upande wa mabingwa wa ligi kuu ya kandanda NBC Young Africans, unadhani msimu ujao ni wapi ambapo wanapaswa kuboresha, maeneo yapi?
Nafikiri kwa maana ya kimataifa wanaingia mchuano ya klabu bingwa katika msimu unaokuja, nafikiri kuna maeneo lazima waweze kuboresha. Binafsi ukiniuliza ningesema beki wa kati lazima waweze kuongeza beki mmoja, kwa sababu ukiangalia level ambayo anayo Jobu na Baka ina utofauti na Mwamnyeto kidogo, ameflop. Kama ungekuwa kwenye the same level ningesema anatosha. Ni nafasi ambayo very nyeti, kwa maana kwamba ni rahisi kupata majeraha, kupata kadi. Sasa ukiangalia akiwa Baka na Mwamnyeto na Jobu, anapoingia Mwamnyeto kuna utofauti unauona. Kwa hivyo kwa kuongeza beki mwingine wakati ambaye atakuja kuwa challenge hao wawili ili wakawa na walinzi wanne. Inakuwa inasaidia, ndio inakuwa ni salama zaidi kwenye eneo la ulinzi. Eneo lingine nafikiri bado sijapata upande wa kulia, lakini pia na kushoto. Kwa lazima waongeze watu. Kushoto mimi binafsi Boka bado simuoni kama ni unasema yes leo tuna mechi na Mamelodi, mechi na nani, na muamini hapana.
Na inatajwa Mohamed Hussein pengine ndo akachukua mikoba ya Boka.
Tayari amesajili. Kitu endelee kuzungumza. Kwa hiyo bado hiyo naiongea mimi tu, acha na wenzenu kwenye mitandao, hii naongea mimi.
Hiyo iko official hiyo. Si ndio? Unajua za ndani.
Naongeaga mimi. Hata usi content naongea mimi. Musa Barakate yuko Yanga wanaongea.
Conte vipi sasa? Tayari.
Na baadaye nafikiri watakuja kuongea kwenye mitandao. Kacha sasa ni Yanga miaka miwili. Muda mrefu. Hizo game miaka miwili.
Na Mohamed Hussein miaka mingapi? Miaka miwili wote.
Tuendelee. Unaona? Kwa sasa inabidi pale waongeze mtu. Ndio maana niliposikia Mohamed Hussein nikaona umewaza kitu kizuri. Namba 3 na namba 2, kama ingekuwa ya Okwasi yupo katika ubora wake ule ule, hakuna haja, kwa sababu ana backup nzuri ya Israel Mwenda, ya Kibwana. Sasa sijui kama hali yake ikoje, ila kama atakuwa bado yuko sawa, lazima apate mtu mwingine pale kwa level ya kimataifa. Ila kama kwa maana ya ndani, hata walionao wanaweza kumanage. Hapo tumaliza. Kiungo wa ulinzi nafikiri ndo wamemchukua Conte, akuja na anatulia pale. Hiyo hapana shida.
Conte katajwa sana lakini ndo mimi huyo.
Mimi ndo nimalize.
Viunga vya Msimbazi, Chamazi.
Watataja wewe, lakini kasha saini Yanga. Mimi kauli yangu ni hii. Nimeona mtandaoni huko, si ITC DB ianze ITC, ianze nini, si ianze nini, so Yanga.
Moja tu. Hakuna ilo msaini, so Simba so Yanga.
Hao waendelee tu baadaye. Lakini mimi na baadaye nataka niwaambie tu, kwa mimi nimeandika wao wanakausha.
Sasa na yule
Sababu yani wao wakaushe tu, yaani wasitaki kupingana.
wanaiba.
Naona basi. Kwa hiyo nafikiri namba 8 tayari washachukua. Dumbia yuko pale. Atakuja kusaidia pale yupo. Huku mbele namba 10 wanaekua tayari. Kwa hiyo washaweza ku maintain pale.
Tayari.
Nafikiri tena kuna mchezaji mwingine wa namba 9. Walikuwa wanaongea naye Simba, lakini nafikiri karibia wanapita naye tena Yanga.
Wanapita naye tena. Yanga kama
Sababu ila bado sija confirm. Lakini kama 80% hivi.
Yanga wanafanya umafia.
Simba yeye ni mtu ni watu ambao wanapenda mawasiliano, wenzao wanakuja wanachukua. Kwa hiyo ni kawaida.
Ni kawaida.
Kawaida.
Kwa Mzanzibari, yule Mzanzibari vipi?
Haijaanza leo. Yupi?
Yule Faisal Salum.
Hii mimi niliongea mapema sana. Yaani niliongea sio mwezi wa 5.
Aeleweki tatizo.
Sasa au nyinyi mnataka ongee nani?
Watu hebu Tuambie, hebu tuwekee official hapa basi.
Amesajiliwa na Yanga bado tu Yanga na yeye washamalizana, ni mambo tu ya Azam kukamilisha taratibu acheze Yanga.
Na yeye tayari. Bwana tutakutafuta ujue, asipotambulishwa.
Ofisi yangu si mnaijua? Ofisi yangu mnaijua.
Tutakutafuta ujue Domi.
Mtakuja na wakimtangaza pia mje.
Tutakuja.
Mbona mnakuja pia? Sio tu akitokea mna mje tena.
Yanga wako serious, lakini vipi kwa Azam nao? Unaona sajili zao kuna Ibenge, Manula, Himidi, unawazungumziaje?
Chama.
Na Chama tayari.
Mimi kwa upande wa Azam sijawahi kuwa na doubt kwenye usajili wa wachezaji au makocha. Ni miongoni mwa timu ambayo inasajili vizuri sana. Awe ni kocha wa level ya juu. Changamoto ya Azam ipo tu kwenye management yao na namna ya kuweza kutanish kile ambacho wanacho kije kwenye kutoa matokeo. Lakini wakati mwingine inawezekana pengine tukawa tunawakadiria kile ambacho wao hawataki. Yaani mimi nataka yaani ningetamani pengine wewe labda nikuone, kwa nini yaani usio profesa hivi wakati hapo hapa nakutosha.
Azam.
Kwa hiyo pengine tunawazungumzia zaidi kuliko wao wanavyohitaji. Sawa eh? Maana mtu yani Betha, kwa nini usiendelee kusoma?
Sawa sawa.
Kumbe wewe maisha yako unafikia hapo ndo fresh na ndo ushafika.
Ndio nimemaliza.
Kwa hiyo pengine wao washafika pale, sisi tunataka tatu watoe tupeleke daraja lingine. Lakini mimi sioni, yani sio ajabu. Wachezaji wote ambao nawachukuaga upi?
Lakini ushindani utauona msimu ujao.
Ndio kila siku mpaka wabadilishe mentality.
Unauona yani kwa Azam.
Yaani bila vile hata watachukua nani, haitakaa ibadilike. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao pale kwao wanalizika.
Okay.
Sasa ni kitu ambacho kinaanza kutengenezwa kuanzia kwenye management na ndani yani. Leo ukiangalia yule Mudathiri wa Yanga ndo Mudathiri wa Azam. Sure Boy ni the same.
Hapana.
Hata hawa kina Ishmanula walipotoka wakaenda Simba sehemu nyingine. Unaona? Yeye unamuona mtu kuna kitu anakitafuta yani. Yeye unamuona muda akosa goli unamuona yani. Sasa ile ni character ambayo anaikuta kwenye timu. Na ile ndio inakwenda kufanya mtu mmoja awe tofauti na mtu mwingine. Leo ukiangalia kiwango ambacho amecheza akiwa Yanga na muda mwingi alioka Azam, Yanga amecheza kwa kiwango cha juu sana katika muda ambao umesogea kuliko ambavyo kwa wapi yuko Azam.
Sawa sawa.
Kwa maana yake ni kwamba kuna kitu kwenye timu kinakosekana.
Kwa
Kwa hiyo lazima mtu aanze kupata hiyo character. Kwa hiyo Simba na Yanga wanabebwa na hizo character za timu zenyewe. Ile demand ya mashabiki, kiu inakusukuma nawe uweze kufanya kitu. Mwangalie Dube wa Azam na wa Yanga, sawa?
tofauti.
Tofauti kabisa. Yaani unamuona mtu anaumia, anaanga, anaomba.
Kwa changamoto ni jezi tu, akivaa akibadilisha hii basi badilika.
Yes, kwa hiyo nafikiri na timu ile atmosphere, sio jezi, timu. Yaani ukiwa pale una deni gani? Yaani Azam inafungwa kuna deni gani?
Udaiwi.
Huku Yanga sasa wewe nenda au Simba nenda uende kuchoma. Au ndo utajua kwamba hii ni tofauti.
Kubwa.
Kwa hiyo nafikiri na yale mapenzi ya mashabiki, ukifanya vizuri wanavyokusupport, kuna kitu kinakuwa kinaongezeka.
Sawa sawa. Dominic, kushukuru sana kwa muda wako.
Karibu tena.
Asante. Huyo ni Dominick Salamba, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Ni machache tu kati ya yale mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Tumesikia hapo namna ambavyo timu zinashusha wachezaji wenye level za kimataifa. Mimi sijui bwana, msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa namna gani, na wala sifahamu ushindani utakuwa wa namna gani. Naitwa Betha, nyuma kamera ni Muksini Kimonyo.